Justin Mwakitalima.
Naam, niambie Mpenja TV.
Kwema baba.
Mimi niko poa. Maua yenu Mpenja. Ila muda mrefu.
Muda mrefu hatujaonana. Ulikuwa wapi?
Mimi nipo. Unajua ilipo Simba nipo. Ila tunapishana tuna Mpenja. Ila nimemsikia mwamba wa Umalila juzi hapa kati hatari.
Amerudi.
Analoloma kuhusu Simba, nilimsikia huko uwanja wa Meja Isamuyo.
Kuna jina jipya ametoa mchezaji. AK.
Nani?
Mpenja ametoa AK.
Kuna jina moja nililisikia. Nitakwambia, nitakumbuka, ila mwamba yule anatisha.
Sawa, nimeona leo umefanya kazi kubwa sana uzinduzi wa hamasa kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy tarehe 2 mwezi wa 3, dimba la Benjamin Mkapa pale.
Tuna shida. Tumefanya hamasa ila tuna shida na Jwaneng Galaxy. Tuna kisasi naye, tuna vita naye, tuna kisununu naye, tuna kisokolokwinyo naye, tuna shida naye, tunamtafuta, ameingia kwenye mfumo.
Mfumo wa Simba Sports Club.
Tuna hamu naye.
Mnaonekana mmejipanga sana na mmempania sana Jwaneng Galaxy.
Alituvurugia harusi. Mtu anapokuja umewaalika watu waje kula ubwabwa, alafu mtu anakuja kukumwagia vumbi na kuvurugia shughuli. Tuna shida naye. Iwe jua, iwe mvua, iwe asubuhi, iwe jioni, tutamnyoa. Tutamnyoa hata kwa kumdhulumu, hata kwa kumuibia, hata kwa kumnyang'anya, tutamfunga.
Kwa nini yakuwa ni hivyo? Mnasema hata kwa kumdhulumu.
Tutamfunga. Lengo letu ni robo fainali. Robo ambayo tumeizoea itakuwa robo fainali ya 5 ya klabu bingwa 4 ya shirikisho 1. Kwa hiyo tuna shida na robo hii.
Wanasema tukizungumza nao wanasema kwamba wiki hii ukimuuliza swali anakuambia mzungumze kuhusiana na robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Wanatinga vipi? Uwaulize wao na kuwaachia wao.
Sisi ndio wakubwa wa mambo haya. Tulianza toka mwaka 1993 tulianza mambo haya. Kuna wengine ndio wameingia robo toka nchi imepata uhuru, ndio wanapiga kelele huko. Sisi hawatusumbui. Lengo ni kuwaomba wana Simba waje waujaze uwanja. Watakapofanya hamasa, tunafanya hamasa. Unapokuja na wenzio na mwingine na mwingine, tuujaze uwanja. Tukianikiza kelele ya mule ndani, Kibu anaweka kwenye kamba. Tukiongeza kelele, Onana anaweka kwenye kamba. Tukiongeza kelele zaidi, Chama anaweka tena kwenye kamba. Kwa hiyo kelele zetu ndio zitamfanya Bab Saidon Tibazonkiza aendelee kutembea, Louis Oze Miquissone, Baba Esther Mwage ile mimaji. Ndio utakapomuona beki bora Shemalon Fondo ukuta wa Yeriko.
Na wewe unajiita Shemalon au sasa hivi umekaacha kwanza?
Mimi hapa ndio Shemalon Fondo, naziba makosa ya mabeki wote, beki namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 6 kule namaliza mwenyewe.
Sawa, Mwakitalima, mara mwisho tunazungumza mimi na wewe ilikuwa kuhusiana na usajili wa dirisha dogo, lakini kuhusiana na mwenendo wachezaji wanaendeleaje hatujazungumza, na leo tumepata wasaa sasa hapa uweze kuniambia mwenendo wa wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha dogo. Unaonaje Pa Omar Jobe, Freddy Michael, Ladack Chasambi, Babakar Sari na wengine? Karabaka.
Baba Kalsa ameanza kuingia kwenye mfumo, naziona zile pasi rula, pasi mpenyezo, akisaidiana na kiungo wa Airport
Nani huyo?
Fabrice Luamba Ngoma, kiungo wa Airport, namba 6 wa Airport. Ni kwamba kweli Simba klabu yangu, ila nina shida na namba 10 mwenye shida ya goli, nina shida naye sana.
Bado hapako sawa sawa.
Sijampata mtu wa Meddie Kagere, sijampata mtu wa Emmanuel Okwi, kama anapiga na finya, kama anaingia anatoka, afu anaweka kwenye kamba. Sijampata mtu kama Marota Soma Ball Jagla, sijampata mtu kama Edward Chumila, sijampata mtu pale mbele kama Tobias Hamisi Gagarino, kwamba mtu anaiweka. Na waomba viongozi wangu watutafutiye watu wenye machungu na kuliona goli la Simba. Felix Mumba Sunzu pale mtu anaiweka ndani. Chama yeye anakuwa na kazi ndogo tu kwamba hiyo anaweka. Kwa hiyo bado pale mbele tuna uhaba wa magoli.
Kuna wanasema kwamba muwape muda wachezaji.
Hapana, Mchezaji yoyote bora, striker yoyote bora, ni mechi ya kwanza na kuonyesha, ya pili anaongeza magoli, ya tatu anatoka na hat-trick. Kwa hiyo Simba ipo, ila naamini tunakwenda kwenye dirisha kubwa baada ya kumaliza msimu. Tutarudi, tutakuwa wa moto hatari.
Kwa sasa hivi kwamba mchechemee hivyo hivyo, ha?
Hatuchechemei, tunapambana nao. Unapotaka kuifunga Simba sawa sawa unataka kuwafunga Real Madrid. Unapocheza na Simba unajipapatua umfunge Simba ili uonekane uwe bora, umkabe Papa Job, umkabe Chasamba, na wewe uonekane umemkaba mtu. Kwa hiyo tuko kwenye vita vikubwa, ila naamini mnyama anapofika kwenye hatua za robo ni kama simba aliyejeruhiwa. Hiyo balaa yake sio ya kitoto. Tunatoboa robo finali.
Mnatoboa robo finali. Nini ambacho unakiona ama unatamani kukiona?
Ninatamani hata tuwafunge goli za Oroya.
7-0.
Natamani tuwapige wiki. Nina kisasi nao, walinitoa kwenye mashindano tena kwa dharau. Nimewapiga goli wanarudisha, alafu wanakuja hata. Ningekuwa enzi zangu ningeomba usajili Simba.
Ucheze.
Enzi
Namba ngapi?
zangu hatari sana. Mimi nilikuwa napiga mbavu ya kule juu. Mimi natumia mguu wa kushoto. Nilikuwa naziweka sana kwenye kamba. Umishumta mimi nishavunjika mguu kwa sababu ya kuweka kwenye kamba. Kuna beki mmoja aliamua kunivunja. Mimi nilikuwa natembea.
Unamsumbua.
Unajua, labda nikwambie kitu. Ni kwa sababu ya umri na haya maajali tunayapatapata, lakini mambo sisi, babake Samata aliwahi kuja kwenye timu ambayo nilikuwa tunainoa mimi na kocha, kama mnamkumbuka, aliwahi kuwa kocha msaidizi wa Prisons, aliwahi kuwa kocha wa EF Maka Mwarusi. Enzi tunakuwa wakina Samata watoto. Unajua Samata amekaa Mbeya? Hamjui? Baba yake alikuwa OSS Mbeya polisi. Samata anakuwa anacheza mpira Mbeya, na baba yake mdogo Samata anafundisha shule ya sekondari Iyela. Yeye ndiyo alikuwa anamiliki Samata, baba yake mdogo. Lakini baadaye baba yake akajivua, kaambia Samata tafuta mameneja zaidi. Kwa hiyo Samata yule namjua vizuri huko Mbeya. Vikosi tulivyokuwa tunacheza hawa watoto wakina Peter Mwalyanzi wamekulia mikononi mwetu. Umeona? Kwa hiyo mpira mimi nimeanza nao muda, ila ninawaomba wachezaji wa Simba Sports Club watuonee huruma mashabiki. Tunatembea toka asubuhi, tunakimbizana jogging, yani unatembea huku tunapambana, hamasa tunaifanya.
Hamasa kwenye jua.
Tunawaomba wachezaji watupe kile. Sisi shida yetu magoli tu, shida yetu ushindi. Basi tunaomba watutendee haki wanapokuwa uwanjani, watuwekee hata mawili matatu, si tuondoke na furaha. Kwenye box unamgeuza mtu, piga hata mita 600, golikipa anaweza akajisahau.
Nyie hamtaki mambo hayo.
Mara ngapi Chama na waweka mita 48 hapa na gongo la Mboto, wawekee mbali. Kibu kapotea wapi? Kibu sio yule kama, yani sio Kibu yule kwamba ametani tu mashine.
Kibu sasa hivi kidogo kapoteana unavyoona.
Tuwaombe wachezaji wa Simba. Yani ningekuwa mimi nataka kujenga gorofa kutoka 2006 toka na safiri na Simba Sports Club, saizi ningekuwa nimejenga gorofa kubwa sana. Afu ningekuwa nimenunua magari ya kutosha. Maana ukipiga zile safari za Simba za nje ya Tanzania na hapa Tanzania,
Umejitoa sana.
unajinyima na familia yako, unadanganya. Tunaidhulumu familia kuja kwenye mpira. Yote tunaitafuta furaha. Unakuta umeidhulumu familia chakula, alafu unafika huku umepigwa, unarudi nyumbani unasema ile hela niliyoenda nayo mpirani si bwana ningewanunulia watoto dagaa. Tayari unabaki na ningefanya hivyo. Lakini tuwaombe wachezaji wa Simba, pia tuwaombe viongozi wetu waamue sasa kuingia fronti. Baba Mo yeye ndio kaifanya Tanzania ijulikane kwenye mpira toka alipokaa pale juu. Mwamba Mo Dewji ndio kaifanya Tanzania ionekane kwenye ramani ya mpira.
Wengine wanakataa lakini.
Kwa nini wanakataa? Simba Sports Club ndio klabu ya kwanza kuingiza timu 4 Tanzania kucheza mashindano makubwa. Bado akawaingiza, akawabeba watu na kuwabeba wengine hawajabebeka, mambeleko yanachanika kila siku. Lakini yote ni mnyama.
Mnyama alipofanya mambo mwaka 1993 ndipo alipokuja Rais Mzee Mkapa akaamua kutujengea uwanja. Alijua Watanzania wana shida, na Mama Samia ameona shida ya mashabiki wa Simba, Lupaso ndogo, ndio maana anatujengea Kisahani Dodoma. Ameona kabisa Mama Samia wana Simba Lupaso haiwatoshi, atujengee ya milioni 80 sasa, sio watu milioni 60, tunataka milioni 80, atupelekee mechi pale makao makuu tukamtapishie Dodoma ile.
Sawa Mwakitalima, tuzungumze kuhusiana na mchezo wa leo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya TRA kutoka mkoani Kilimanjaro.
Tunakwenda kucheza na wakusanya mapato, kazi yao wao ni kutoza ushuru. Mambo ya mpira wapi na wapi na ushuru. Wao itakiwa wakae getini hapo wachukue hela zao, sisi tuingie uwanjani. Lakini kwa sababu wamekuja, wacha waje, tutafanya nao mazoezi. Ila hatuwezi kuwadharau kwa sababu kuna kitimu kimoja kiliwahi kututoa kwenye mashindano haya. Kwa hiyo hatuwezi kuwadharau, wamekuja na wamekuja, kuna wachezaji wanataka kucheza Simba, wanataka waonekane, ni mkabe Chama, ni mkabe Onana, nimpite Shemalon Fondo ili na mimi nionekane bora, nipite kwa Zimbwe Junior, nipite kwa Baba Esther, nikafunge, nimfunge Manula, nimfunge Ayubu ili naye aonekane bora. Lakini tunawaheshimu TRA, ila swala la mpira watu wachie mpira wenyewe waendelee na mapato, ila leo tunafanya mazoezi kwa ajili ya Jwaneng Galaxy.
Mimi niwatakie kila la heri.
Asante Mpenja, maua yenu, heshima kwenu Mpenja. Mko vizuri, mko ng'ari ng'ari.
Shukrani sana. Umetumwagia maua sana leo. Nini umekiona?
Nimeona mwamba wa Umalila alinikosha mechi ya juzi. Chama alipoweka ile kitu lile goli, aliongea Mpenja mpaka ni mwili wangu lisisimuka. Alimtaja Chama kwa majina yote, mengine sijui aliyatoa wapi, mengine sijui, mimi nitaogopa, nitaumia meno, ila Mpenja heshima kwake.
Tunakushukuru sana Justin Mwakitalima.
E bwana, tukutane hapo kwenye kisani hichi kidogodogo cha wanalambalamba.
Utatoka vizuri?
Sisi hatuna shida, japokuwa uwanja unauchukia usiku na mchana. Uwanja usiupendi usiku na mchana.
Ni kwa nini?
Viongozi wangu wa Simba, tupambane, tuiweke Bunju vimechi kama hivi vya kina TRA tukamalizie nyumbani pale Bunju. Viwanja hivi vinatutesa, uwanja huu tayari watu walishauvuruga. Wageni walikuja kuharibu. Unajua unamleta mgeni nyumbani, anaanza kukubandulia tailizi. Mara TV uliweka ukutani kaishusha mezani. Huyo akikwambia tunakuja likizo, mwambie nasafiri.
Sawa Mwakitalima, tumalize na hii. Napenda sana unapokuwa unatembea huwa huachi bendera yako ya Tanzania. Nini siri?
Tuna Simba inayowakilisha Tanzania. Mama Samia anakwambia unapotembea na bendera hii ndio umeiwakilisha nchi yako. Napenda sana kuvaa. Ukivaa tu jezi nyekundu unaweza ukavaa jezi kumbe ya Bayern Munich. Kumbe wewe sio Mtanzania, Msomali. Lakini mimi ni Mtanzania. Bendera hii ilikwenda Afcon. Kuna watu walikuja kuichukua wakaenda nayo Afcon. Kama uliiona bendera hii Watanzania wameishika. Hii ilikuwa Afcon. Imekwenda kule. Ilienda Ivory Coast. Kwa hiyo mimi natembea na bendera hii. Mimi ni Mtanzania na Simba sio ya wananchi. Simba ya Watanzania, sio ya wananchi.
Sio wananchi hutaki kabisa swala hilo.
Sio ya wananchi. Hii Simba ni ya Watanzania, ya wenye nchi. Wenye nchi wanaingia ndani ya mwananchi. Kwa hiyo wananchi wanaingia ndani ya Watanzania. Hii Simba ni ya Watanzania wenye bendera hii.
Sawa, nikutakia kila la heri na hongera kwa kazi nzuri ya kuhamasisha.
Asante, tukutane kesho kwenye mwendo kasi. Ni balaa mpaka dereva wa mwendo kasi atapotea, badala ya kwenda Magufuli atakwenda Gongo la Mboto.